Akizungumza na waandishi wa habari, afisa mhifadhi mkuu wa kituo cha michoro ya miambani Kondoa Irangi, Zuberi Mabia, amesema maadhimisho hayo yalianza mwaka 2021 katika kituo cha Mji Mkongwe Zanzibar, na sasa sherehe hizo za kitaifa zinafanyika wilayani Kondoa, huku mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, ndugu Rosemary Senyamule.
Kwa hiyo kwa mwaka huu kituo cha michoro ya miambani Kondoa ni mwenyeji wa shughuli hiyo, na awali shughuli hizo zimetekelezwa katika vituo vya Mji Mkongwe wa Zanzibar mwaka 2021. Mwaka 2022 sherehe hizi ziliadhimishwa katika saiti ya magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara, na mwaka 2023 tulisherehekea sherehe hizi katika kituo cha hifadhi ya Mlima Kilimanjaro pale Moshi. Kwa mwaka huu ni zamu ya Kondoa. Nachukua fursa hii kuwaalika umma wote kuweza kushirikiana nasi kuhudhuria maadhimisho haya ambayo ni muhimu kwa taifa letu, lakini pia ni muhimu kwa vizazi vya sasa na baadaye katika shughuli zote za uhifadhi wa mali asili zetu, uhifadhi wa urithi wetu, lakini pia na matumizi ya urithi wetu kwa shughuli mbalimbali zikiwemo pia shughuli za utalii.
Aidha, Zuberi Mabia ameeleza pia vituo vya urithi wa dunia vilivyopo Tanzania na vituo vya urithi wa kitaifa kushiriki katika uwanja wa Sabasaba wilayani Kondoa.
Tanzania ambavyo ni vituo vya Kilwa Kisiwani, vituo vya Pori la Akiba la Selous, Mji Mkongwe wa Zanzibar, hifadhi ya Serengeti, hifadhi ya Mlima Kilimanjaro pamoja na mamlaka ya Ngorongoro vitashiriki. Lakini pia kwa mwaka huu tumewaalika pia wenzetu wa vituo vya urithi wa taifa kwa maana ya vituo kama Isimila, Kalenga, magofu ya Kunduchi, Mji Mkongwe wa Bagamoyo, Ngome Kongwe ya Bagamoyo pamoja na magofu ya Kaole pia watashiriki katika shughuli hii.
Hata hivyo, ndugu Mabia ameeleza pia faida za maadhimisho ya sherehe wa urithi wa dunia.
Yapo mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Mojawapo ni kwamba ni mwitikio wa umma. Maana changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunakumbana nayo sisi kama wahifadhi ni kwa namna gani umma unashiriki katika shughuli hizi za uhifadhi na wao kuwa sehemu ya uhifadhi. Kupitia maadhimisho haya tumejenga uelewa kwa umma kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba sasa hivi Watanzania wanajua angalau shughuli za uhifadhi na umuhimu wa uhifadhi kwa maeneo haya kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mji Mkongwe Zanzibar, ndugu Ali Bakari, ameeleza wanahabari kuwa kufanyika kwa sherehe hizi za urithi wa dunia ni kuendeleza kudumisha muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Vituo vyote vya uhifadhi wa dunia vya Tanzania vinakutana sehemu moja kwa mwaka kwa kupishana, ambao mara hii ni wenzetu wa Kondoa. Tanzania pamoja na Zanzibar, sehemu za urithi zimekuwa sasa hivi ni sehemu mpya kwenye nyanja ya kitalii. Leo tumefika hapa ni kwa sababu pia ni kwa sababu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama sio muungano huu, na sisi hapa leo tusingekuwepo. Kwa hiyo hii pia ni ishara na ni alama kwamba tunaendelea kushirikiana kwenye nyanja zote, ukiacha nyingine, lakini pia hata nyanja hii ya uhifadhi wa vituo vyetu vya dunia. Na hii ni kwamba Tanzania ni mwanachama wa umoja huu, ambapo nchi 196 duniani tayari zote zimesaini mkataba huu wa 1972. Ni lazima tunalazimika kufuata maelekezo yanayotolewa na UNESCO, ambao ni moja mwenzangu kasema hapa, ambao ni kuadhimisha hii siku. Na Tanzania tumeamua tuadhimishe sehemu moja kila mwaka, ambao Zanzibar imeanza na wengine wameanza, na mara hii wenzetu Kondoa, na mwakani tutajua tutaelekea mkoa gani.
Nao wakazi wa mtaa wa Kolo ilipo michoro ya miambani Kondoa Irangi wameeleza kuwepo kwa michoro hiyo imewasaidia kujipatia fedha kutokana na wageni wanaofika kwa ajili ya utalii.
Tunafaidika na michoro hii, tunapika vyakula, vinywaji, tunauza matunda na tunapata hela.
Kwa kweli hili michoro kwa kweli ni ya ajabu. Kwa sababu kitu cha kwanza wale watu walikuwa wakichorea ile rangi mpaka wenyewe wazungu wanashangaa kwamba hii rangi ni ipi. Miaka nenda rudi haifutiki.
Hapa ndipo katika mtaa wa Kolo ambako unapatikana katika halmashauri ya mji Kondoa, na hapa katika mtaa huu wa Kolo ndipo unapopatikana michoro ya miambani. Rasmi katika shughuli hiyo atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule. Kutoka hapa katika mtaa wa Kolo, mimi ni Niza Mafita wa Dodoma TV.